Ni rasmi kuwa sasa ni hatia kutovalia barakoa ukiwa katika maeneo ya umma au katika magari ya uchukuzi baada ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta kukamatwa wale wanaovunja sheria za Wizara ya Afya kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali. Sheria hiyo imeanza kutekelezwa rasmi huku mkuu wa polisi Hilary Mutyambai akisema kuwa watakaokamatwa hawatapelekwa mahakamani bali watatakiwa kulipa faini ya shilingi 20,000.
Don't want also to crowd ourselves with prisoners, because that is another way of having people, they can be able to affect others when they are crowded in a crowded places.
Polisi wakizidisha msako wa wale wanaovunja sheria hizo katika miji tofauti kote nchini. Leo wamefanikiwa kuwanasa maelfu ya Wakenya kutoka sehemu tofauti. Wakenya hao wakisema kuwa ni hali ya uchumi ngumu inayowasababisha kukosa hata na hela ya kununua barakoa.
Maskari shida yao ni moja, ni wazuri, lakini kuna shida moja wako naye. Kama unaweza kuja unishike mimi kwa sababu sina mask, na wewe mwenyewe unakuja kushika mimi kwa mlango wa nyumba yangu na huna hata mask wewe mwenyewe. Sasa una expect mimi ni wewe, mimi nikiwa kama sina mask na wewe una mask, umeniweka kwa gari na watu tumejaa kwa gari na wale watu kwa gari hawana mask, wewe pia askari wewe mwenyewe pia una mask. Unanishika mimi sina mask, sheria gani wewe unatumia?
Hata hivyo, agizo la rais limeendelea kupata pingamizi kutoka kwa makundi ya kutetea haki za kibinadamu nchini wanaosema kuwa kuunda kikosi maalum cha kukabiliana na wanaovunja sheria za Wizara ya Afya kunaweza kusababisha dhuluma dhidi ya raia kama ilivyoshuhudiwa awali. Wengine pia wakihoji kuwa hii itatoa fursa ya kuongezeka kwa visa vya ufisadi, kwani polisi wanahofiwa kuwa watatumia fursa hiyo kuchukua hongo kutoka kwa wananchi wanaopatikana wamevunja sheria.
Police have also applied double standards in enforcing COVID-19 regulations, as they have time and again prevented civil society from holding peaceful protests against COVID-19 millionaires, but at the same time allowed politicians to hold massive gatherings in the outright violation of COVID-19 regulations.
Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.